Mambo vipi? Ni siku ya Jumapili tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka 2023. Leo ni leo, asemaye kesho haijafika patachimbika. Katika uwanja wa Emirates, Arsenal inaialika Manchester City saa 12 unusu saa za Afrika ya Mashariki. Lakini kabla ya kuzungumzia mechi hiyo, nataka tuwavulie kofia baadhi ya wachezaji ambao walishamiri katika mechi hiyo jana. Tuanze na hapa nchini. Kogalo iliitandika Ingwe katika debi la mashemeji 2-0 katika uwanja wa Kasarani, na mchezaji ambaye alitia fora si mwingine bali ni mshambuliaji Benson Ochieng Omala alicheka na wavu mara mbili kwa mpigo. Ni ushindi ambao umeiweka Gor Mahia katika nafasi ya pili kwenye jedwali la FKFPL ikiwa na alama 12 kati ya mechi sita, imeshinda tatu na kuambulia sare mara tatu. Nafasi ya pili nyuma ya Posta Rangers ambao pia nao hawajapoteza mechi yote, wamekuwa moto wa kotea mbali msimu huu wakiwa kidedea katika jedwali la ligi kuu ya soka nchini Kenya. Wameshinda mechi tano na kuambulia sare mara moja, alama 16 kileleni. Baada ya wikendi hii, kumbuka kutakuwa na michuano ya kimataifa. Harambee Stars inatarajiwa kukabana koo na timu ya taifa ya Urusi siku ya Jumatatu tarehe 16 mwezi Oktoba katika taifa la Uturuki. Ni mechi ambayo tunatarajia hata kama hatakuwa kwenye kikosi cha kwanza Benson Omala, na natumai kocha Engin Firat anasikia hii, awe amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Tukitoka Kenya tuvuke boda tuingie katika taifa la England ambapo Spurs kwa mara nyingine tena wameonyesha ubabe wao msimu huu. Hivi sasa wameendeleza msururu wa matukio mazuri, hawajapoteza mechi hata moja kufuatia ushindi jana dhidi ya Luton Town ugenini. Wanaongoza jedwali la EPL wakiwa na alama 20 hivi sasa. Bao la pekee ambalo lilipatia ushindi lilifungwa na mlinzi wa Uholanzi Micky van der Ven. Kumbuka kushamiri kwao Spurs kumetokana na mchango mkubwa kwa wachezaji kama vile Son Heung-min na pia James Maddison, kiungo wa Uingereza. Hajatajwa sana huyu mlinzi, alisajiliwa kutoka Wolfsburg mwanzoni mwa msimu huu kwa takriban euro milioni 50 na ameshamiri katika safu ya ulinzi. Bao hilo pia linaonyesha kwamba anaweza toa mchango katika ufungaji wa mabao. Tottenham walijikakamua kumaliza mechi hiyo kwa kupata ushindi bao moja kombo wa ufe, ingawa walimaliza mchezo wakiwa wachezaji 10 uwanjani baada ya kiungo Yves Bissouma kuonyeshwa kadi nyekundu, yani kadi mbili za njano, kumaanisha kwamba hakumaliza mechi hiyo. Takwimu zinasemaje? Kati ya timu 28 ambazo zimeongoza jedwali baada ya mechi nane zikiwa na alama 20 kidedea, 26 zimefanikiwa kumaliza ndani ya nne bora mwisho wa msimu. 11 kati ya timu hizo zimefanikiwa kushinda taji mwisho wa msimu, taji la EPL. Hizo ni takwimu tu, na kama anavyosema takwimu hazidanganyi. Ange Postecoglou ameibadilisha timu hii kwa njia nzuri sana na huenda wakasumbua sana hadi mwisho wa msimu. Mchezaji mwingine ambaye tunamvulia kofia kutokana na matukio ya jana ni mshambuliaji wa Uingereza Raheem Sterling, ingawa hivi sasa kwa muda mrefu hajajumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa Three Lions. Hiyo jana alishamiri kuisaidia The Blues kuandikisha ushindi wa tatu EPL msimu huu kwa kuitandika Burnley mabao 4-1. Sterling alitoa mchango mkubwa katika bao la kwanza, ingawa Al-Dakhil alijifunga, lilitokana na mpira wa krosi kutoka kwa Raheem Sterling. Bao la pili la Chelsea lilifungwa kupitia mkwaju wa penalti, bao ambalo lilifungwa na Cole Palmer akifunga bao lake la kwanza tangu ajiunge na Chelsea kutoka Manchester City, lakini aliyesababisha penalti hiyo ni Raheem Sterling baada ya kuangushwa kwenye sanduku. Sterling mwenyewe aliifungia Chelsea bao la tatu, huku mshambuliaji wa Senegal Nicolas Jackson akifunga mchezo kwa kupachika bao la nne. Hatuwezi malizia taarifa za EPL bila kugusia ushindi wa Manchester United Old Trafford hiyo jana. Walitoka nyuma dakika za lala salama kupata ushindi 2-1 dhidi ya klabu ya Brentford. Mathias Jensen alikuwa ameipatia klabu ya Brentford uongozi kipindi cha kwanza, lakini kiungo wa Scott McTominay akaingia kipindi cha pili na kufunga bao mawili kwa mpigo, la kwanza dakika 93, la pili dakika 97. McTominay hajakuwa tegemeo kwenye kikosi cha Erik ten Hag msimu huu, lakini mchango wake hiyo jana unaonyesha kwamba huenda akawa mchezaji muhimu katika safu ya kati ya Manchester United. Tuingie Uhispania ambapo hiyo jana Real Madrid ilitandika Osasuna nne kavu na kusalia kileleni mwa jedwali la La Liga baada ya mechi tisa, wameshinda nane na kupoteza moja wakiwa na alama 24 hivi sasa. Lakini mchezaji ambaye tunamvulia kofia ni kiungo wa Uingereza Jude Bellingham. Ameanza uchezaji soka katika taifa la Uhispania kama moto kichakani. Kijana huyu Amecheka na wavu mara 10 katika mechi 10 alizocheza. Hiyo jana alifunga bao mawili kwa mpigo. Ametoa mchango mabao 12 kufikia sasa, ikiwemo kufunga bao 8 katika La Liga, na amevunja rekodi ambayo ilikuwa imewekwa na mchezaji wa zamani wa Los Blancos Cristiano Ronaldo. Nako nchini Italia, tunayemvulia kofia ni mshambuliaji wa Ufaransa Olivier Giroud. Alikuwa nguzo muhimu hiyo jana kuisaidia AC Milan kuitandika Genoa bao moja kavu na kusalia kileleni mwa jedwali la ligi kuu ya soka nchini Italia almaarufu Serie A. AC Milan inaongoza jedwali hivi sasa ikiwa na alama 21, ingawa aliyefunga bao ni mchezaji wa Marekani Christian Pulisic dakika 87. Olivier Giroud alilazimika kucheza kama mlinda lango baada ya Mike Maignan kuonyeshwa kadi nyekundu na alipangua mipira kadhaa kuisaidia AC Milan kuzuia na kupata ushindi huo. Hii leo kutakuwa na mechi nne katika ligi kuu ya soka nchini England. Tatu kati ya hizo zitachezwa wakati mmoja, itakuwa ni saa 10 alasiri saa za Afrika ya Mashariki. Katika uwanja wa Amex, Brighton itaialika Liverpool. Hii ni mechi ambayo inatarajiwa kuwa na mabao na Brighton wameonyesha kuwa na utepetevu katika safu ya ulinzi, hasa mfumo wa kuanza kucheza soka kutoka nyuma unawaponza sana. Kwa hiyo Liverpool itafunga mabao. Brighton vile vile iko nyumbani na ina mchezo mzuri, itafunga mabao, lakini naipigia upato Liverpool kupata ushindi katika mechi hii, ingawa pia kuna uwezekano wa kupata sare. Vile vile West Ham United katika uga wa London itaialika Newcastle United, Newcastle ambayo ina motisha hivi sasa, hasa baada ya kuwaduaza vigogo wa Ufaransa Paris Saint-Germain katikati ya wiki kwenye klabu bingwa barani Ulaya. Naipigia upato Newcastle katika mechi hii kupata ushindi. Na katika uwanja wa Molineux, Wolverhampton Wanderers baada ya kuiduaza Manchester City weekend iliyopita itakuwa inaialika Aston Villa. Villa ambayo ina wachezaji wazuri hasa chini ya ukufunzi wa Unai Emery inatarajiwa kupata ushindi katika mechi hii, ingawa haitakuwa rahisi. Lakini mechi zaidi ya mechi itakuwa saa 12:30 saa za Afrika Mashariki, Arsenal ikialika Manchester City katika uwanja wa Emirates. Kumbuka Arsenal ingawa ilitandika Man City katika ngao ya Community mwanzoni mwa msimu kupitia mikwaju ya penalti, imepoteza mechi 12 mfululizo dhidi ya Citizens. Kwa hiyo haitakuwa rahisi. Licha ya rekodi hiyo, naitarajia Arsenal iamke hii leo dhidi ya vijana Pep Guardiola, hasa ikizingatiwa wachezaji ambao watakosekana katika safu ya kati. Kiungo Mbelgiji Kevin De Bruyne bado atakuwa nje. Rodri vilevile anamaliza mechi yake ya tatu baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu, kwa hiyo hatakuwa hii leo. Na vilevile wanakosa pia huduma za Ilkay Gundogan, ingawa hatufai kumtaja manake alibadilisha timu kuicheza klabu ya Barcelona, lakini alikuwa nguzo muhimu katika safu ya kati msimu uliopita kuisaidia Man City kuitandika Arsenal hasa nyumbani na ugenini, na pia katika mechi ya kombe la FA. Upande wa Arsenal, Bukayo Saka anatarajiwa kucheza ingawa kumekuwa na wasiwasi kutokana na jeraha aliyopata katika mechi iliyopita. Vilevile Thomas Partey ataanza katika safu ya kati na winga wa Brazil Gabriel Martinelli inaaminika kwamba amefanya mazoezi, lakini haijabainika kama atachezeshwa kwenye kikosi cha kwanza ama ataanza akiwa benchi. Ni mechi ambayo tarajie mabao kutoka timu zote mbili na mshindi itakuwa vigumu sana kubaini. Man City wana uzoefu hasa kucheza dhidi ya Arsenal kutokana na mechi ambazo wameshinda. Arsenal vilevile iko nyumbani, kwa hiyo inatarajiwa kung'ang'ana angalau kupata matokeo mazuri. Mwisho wa makala leo.